Bishop and Penina and Mweni, the important thing is to stand with you in solidarity, pray for you. I know the supplements you are taking are also helping you. Nothing is too difficult for you. Nothing is too difficult for God. I have learned so much through my wife's ailment, and I'm still waiting for a miracle of recovery. God can give you new nerves, Penina. It will never happen again that you will be driving and then mguu inafanya lock. In the name of Jesus Christ of Nazareth, who is a giver of life. Church, msishiriki ufisadi. Church, msishiriki ufisadi. You are the last line of defense. If the church becomes corrupt, what becomes of the nation? If the church can ululate and celebrate money corruptly obtained to ruin the future of our children, what remains of this nation? I speak to you as a believer. I am saddened. But I know God is on the throne. God is in heaven and on the throne. Na church isionekane wanatumiwa na wanasiasa wafisadi. Kwa sababu ufisadi ukiingia kwa kanisa, nchi itakuwa wapi ndugu zangu? Kwa hivyo lazima sasa mjitokeze. I still remember nyakati za Bishop Ndingi Mwana Anzeki when he was a bishop of Nakuru, the late Archbishop Gitari, Bishop Muge walikuwa wanaandika pastoral letter na kupeana msimamo wa kiroho ili nchi isiangamie. Lakini siku hizi maaskofu wanaenda kuongwa. Jameni, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Because if you lose your conscience, what does the Bible teach us? And believe you me, I'm talking to you as a believer. Chungeni sana. We may be talking of the remnant, the remnant of the church. That is where we are going. And I think the prophetess now needs to come and follow what I've said. Because sometimes I speak with great authority because I believe, I'm a believer in the saving grace and power of my Lord and Savior, Jesus Christ. So similarly, imefika wakati, and I think some clear message from me to the entire nation. Leadership should not be left to crooks and criminals. President Uhuru Kenyatta, I hope you take and really crack the whip, the rot at Kenya Power and Lighting, which Mheshimiwa Mule and the team are trying to unravel. In a letter, the cost of electricity in Kenya is the highest in Africa. You may not know this, but there's a whole continental organization called COMESA. Companies go to Egypt to start business manufacturing there because to start business in Kenya is the most expensive business. And therefore that means we lose business opportunities. Nimeona headline ya gazeti inasema children of lesser gods. Mama na mtoto wake Turkana wanajikokota hivi, hawana namna, hawana chakula. Na huku katiba 2010 inasema ni haki yako kama mwana Kenya kutolala njaa. I think we should do a test case. Huyo mama ashtaki Attorney General. Aseme mimi kwa nini nalala na njaa? Katiba inasema siwezi kulala njaa. And the trouble is corruption, wizi, wizi, ufisadi. Ufisadi ndio umeharibu na kudhulumu uchumi wa Kenya. Mungu akipenda tuko na dawa. Kwa hivyo mjiandae. Sio hata tu Matungulu hapa, mchukue kura zenu na Kangundo, mchukue kura Machakos County, mchukue kura Lower Eastern, mchukue kura zenu Northeastern, Rift Valley, mikoa yote, so that wale ambao wataamua uongozi ujao mwaka ujao wawe ni watu ambao asilia yao asilimia itakuwa zaidi ya 80%. Because right now we talk about pengine IEBC wanataka kusajili wapiga kura wapya jumla ya milioni 20 na kitu. Jumla hiyo ikijumulishwa hiyo Nyinyi muwe mumesukuma idadi ya wapiga kura. Watoto wetu ambao kuna umri ya miaka 18 na zaidi wa mstari wa mbele kuchukua kura, kwa sababu bila kura utazidi kukaliwa na ufisadi na uchaguzi na uongozi mbaya.